Naam, mtazamaji, maafisa wa upelelezi katika kaunti ya Kisumu watategemea picha za kamera za CCTV kuwatambua majambazi waliojaribu kuiba pesa kutoka benki ya Equity iliyo kwenye barabara ya Angawa katikati mwa jiji la Kisumu. Wafanyakazi kadhaa wa benki hiyo na wateja waliokuwa kwenye ukumbi wa benki hiyo wanazuiliwa na polisi baada ya kushindwa kuwakamata waliohusika na jaribio hilo la wizi la leo asubuhi.
Kisa hicho cha saa 5 asubuhi kiliwavutia mamia ya watu huku maafisa wa polisi wakizingira jengo lililo na benki ya Equity tawi la barabara ya Ang'awa jijini Kisumu. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, idadi isiyojulikana ya majambazi waliingia kwenye benki hiyo na kumwagiza mmoja wa wahudumu wa benki hiyo awape pesa. Vurumai ilizuka na katika jaribio la kutoroka, majambazi hao wakarusha kitoa machozi ndani ya ukumbi wa benki hiyo. Maafisa wa usalama wa benki hiyo walitahadharisha kuhusu kisa hicho na ufyatulishaji wa risasi ukaanza kati ya maafisa wa polisi na majambazi hao uliodumu kwa zaidi ya saa 3. Na katika tukio lisilokuwa la kawaida, polisi walishindwa kumkamata jambazi yeyote na sasa wanategemea picha za kamera za CCTV ili kuwatambua wezi hao. Hii ni mara ya pili kwa majambazi kushambulia benki hiyo baada ya kisa kingine cha mwaka uliopita ambapo mtu mmoja aliuawa. Achola Simon, Darubini, kutoka kaunti ya Kisumu.